Karibu.
Sagodi nimemkuta.
Sagodi. Yes, yupo.
Yupo?
Yupo.
Ngoja nimuone mara moja.
Sawa, au nikuitie?
Hapana. Acha tu. Odi. Shem. Shem. Odi.
Karibu. Oh,
Dada.
karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, habari vipi?
Salama za huko.
Aisee, ni nzuri.
Karibu kiti.
Asante sana.
Ah, safi habari za safi zako tokako
Shem, mambo vipi? Aisee, ni nzuri. Aisee bwana ni nzuri pia.
dada na watoto.
Bwana hawajambo.
Nisikia binti yako amekuja, japo sijawahi kumuona ni muda mrefu.
Ah, yupo.
Karibu kiti kaka.
Asante.
Karibu karibu kae.
Asante.
Umenikuta nataka kutoka kidogo. Wewe kaa tu, sio mkaji sana.
Pamoja na hivyo nina haraka mara moja naenda kazini. Nimekuja hapa nina shida moja.
Ndio.
Naomba unisaidie kiasi kidogo cha pesa. Unajua huyu mtoto tena ametoka shule yuko likizo, lakini amekaribia kurudi shuleni. Sasa angalau itaweza kumsaidia.
Umesema nini? Umesema pesa?
Ndio.
Pesa gani?
Shem, kwani tena mpaka turudie kuongea kweli? Sina kudai kabisa pesa kabisa, unajua hilo. Sina kupatia kabisa mpunga linajulikana hili, au mpaka tuanze tena kurudia tena kuongea?
Sawa, hilo linajulikana. Lakini issue ya pesa hizi kuwa nyepesi hivyo. Yaani unatoka tu huko tu unakuja unahitaji pesa, unategemea mimi pesa naitoa wapi muda huu? Ungenipa taarifa kwamba utahitaji hiyo fedha yako, ningejua namna gani ningefanya. Lakini sasa unapokuja ghafla hivi, sasa hivi pesa ni ngumu.
Lakini mpunga si uliuza.
Sawa, sio sababu. Yaani ungeniandaa. Yaani mimi hiyo hela kwa kifupi hiyo hela mimi sina kwa muda huu.
Sasa mume wangu, kweli mtu ana shida, si umsaidie? Mbona unakuwa na majibu kama hayo?
Unajua mwanamke mara zote huwa nakwambia punguza kiherehere. Punguza nini? Punguza kiherehere. Inapokuja issue ya fedha sitaki uniingilie, fanya mambo yako.
Kuwa na huruma na wewe, kweli mtu ana shida, msaidie.
Naomba uondoke mara moja. Naomba uondoke, sikuhitaji hapa. Haya ni mazungumzo ya wanaume. Mwanamke umo tu jebegere jebegere, yani huwezi kutulia ukafanya mambo yako. Sasa Shem, iko hivi. Kama unaweza kuipata hiyo fedha sehemu nyingine yote ile, nenda kapambane. Ila kama itegemee hiyo fedha itoke kwangu, kwa kweli sasa hivi sina nini? Sina hiyo fedha.
Sawa Shem, mimi naondoka.
Shem,
Lakini tambua hiyo ni haki yangu.
Shem, ondoka kabisa kwa moyo mmoja, lakini utambue kabisa kwamba hiyo fedha sina kwa wakati huu. Labda kama kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda ukapata, uende. Kama kuna namna unaweza kufanya, fanya upate hiyo fedha. Fedha sina.
Okay, sawa.
Wewe chulo wewe.
Johari, vipi?
Naambia.
Mbona umekaa kimya sana kuhusu swala langu? Hmm?
Makalanga, tatizo masomo.
Johari, kwani masomo yana shida gani? Masomo mbona hayana shida baby? Kwanza hebu kubali unanipenda
Mimi nakupenda kweli.
kweli? Basi sawa, nashukuru. Ngoja sasa nikwambie kitu. Swala la masomo halina shaka. Mtihani najua unakaribia. Wewe nenda chumba cha mtihani, kaboronge tu mtihani. Sawa, limradi uwe na mimi. Sawa. Waziri wa fedha Arnold Schwarzenegger. Sijui waziri wa mambo ya ndani JT. Rais wa Tanzania Makaranga. Unaonaje baby? Hmm?
Je, wazazi wakigundua kama nimeboronga mtihani?
Ah, Johari jamani. Kwani wote wanaofeli ni kwamba wameboronga ama kwamba wazazi wanajua nini? Si matokeo tu yanakuja kwamba umefeli. Kuna watu wanafeli kwa sababu hawataki kuendelea na kusoma. Sawa. Ila wewe unafeli kwa sababu unanipenda. Sawa. Mimi na wewe tuna malengo. Kwa hiyo nikikuwa maisha mengine yanaendelea.
Kwanza hebu fikiria, rais yupo, diwani yupo, mbunge yupo, si mwenyekiti, balozi, wote wapo, watendaji wapo, unasoma uje kuwa nani? Achana na shule mama, njoo enjoy maisha na mimi.
Nitaweza kweli?
Utaweza tu dia, naomba basi unielewe baby. Mimi nahitaji niwe na wewe. Maana najua ukifanya mtihani vizuri ukafaulu, ukienda huko wengi watakutolea macho baby. Na jinsi ulivyo mzuri inakuwa ni changamoto sana. Na kukosa mimi. Na najua ukishasoma hutotaka tena kuwa na mimi na hii hali yangu.
Aya, sawa.
Sawa.
Aya.
Sawa.
Wow.
Kuna nini? Mbona kaa sivyo?
Kwa kweli nilikotoka sio kuzuri.
Kulikoni?
Nimetoka kwa kaka yako.
Sawa.
Kwa kweli kitendo alichokifanya kaka yako, kwanza sikutegemea kwamba angefanya vitu kama hivyo.
Vitu gani tena mume wangu?
Unajua kaka yako Sagodi anadharau sana. Si nimeenda kumwambia anipatie kiasi kidogo cha pesa kwenye ile pesa tuliyompatia mpunga.
Sawa.
Lakini cha ajabu Sagodi amekataa kata kata. Tena anasema yeye mwenyewe eti mimi nadhani hela ni ya kuja tu reja reja tunakuja kuchukua pesa, pesa haijui hivyo. Kweli. Nakumbuka wakati tunampatia Sagodi mpunga, shemeji huyo, wewe mwenyewe uliniambia hakuna tatizo. Sasa basi hii pesa mimi naihitaji. Kamwambie Sagodi mimi nahitaji pesa yangu. Sawa?
Amekujibu hivyo?
Mwenyewe kabisa ninachokiongea.
Mama, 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 mbona unaonekana kama haupo sawa?
Ni kweli mwanangu, siko sawa. Ninafikiria maisha tuliyo nayo hapa mwanangu. Yaani maisha ni magumu, ni magumu, ni magumu, nashindwa nifanyeje. Hapa nilipo mamako sina chochote, yaani sina hili wala lile. Kikubwa na kuanzia wewe mwanangu. Ninaumia ninapokuona asubuhi kuna kucha huko hapa, watoto wengine wanapita wanaenda zao shule, yaani naumia.
Mama, mi najua unapambana sana kwa ajili yangu, najua unanipambania sana mamangu, najua unahangaika sana kuhusu mimi, lakini mimi siwezi kukulaumu wewe mama. Lawama zangu siwezi kukupa wewe. Mimi lawama zangu zote ni kwa baba, kwa sababu baba alitutelekeza, ameniacha nikiwa mdogo sana, na wewe ndio umenipambania mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo mimi mama, nakushukuru sana kwa kunipambania mpaka nimefika hapa, na nashukuru kwa sasa najitambua mamangu. Haina haja wewe kuumiza kichwa, kuendelea kuwaza, kuwa mnyonge kwa sababu yangu.
Jamani. Amekuwaje tena nani? Kaka yangu huyu.
Hadi mimi nashangaa. Na isitoshe nimekuja kujumuisha tena janga lingine. Wakati natoka kwa kaka yako, nimefika barabarani, sijamkuta tena Johari ana mwanaume.
Sawa. Johari?
Ndio.
Hapana, si kweli.
Ya.
Si kweli.
Mimi ndio nakwambia Johari nimemuona kwa macho yangu mawili. Sema yule mwanaume tu sikumfahamu kwamba ni nani. Sikumfahamu maana walikuwa mbali kidogo. Nikaona kwa vile nilikuwa na mambo mengi kichwani, nimwache nyumbani atatukuta. Na ninaomba Johari akifika, hebu muulize alikuwa wapi tuone ukweli wake.
Sawa mme wangu, nitamuuliza vizuri.
Haya.
Sawa. Johari huyu huyu. Johari, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimefuata daftari kwa rafiki yangu Rose.
Daftari? Muda wote huo? Toka saa 2. Eh?
Ndio mama.
Una uhakika wewe?
Anakuambiaje huyu?
Naomba usiwe na mawazo kiasi hicho. Na mimi mwanao nakuahidi mama, nitapambana, nitatafuta pesa ili angalau tuwe na maisha mazuri. Ulizama wanaume mama.
Ananiambia kwamba alikuwa kwa rafiki yake Rozi.
Unadai kumdanganya mama yako?
Hapana baba.
Unanidanganya mimi?
Hapana baba.
Sasa daftari aliloleta liko wapi?
Sijamkuta hapo baba.
Hujamkuta? Nataka uniambie barabarani unafanya nini? Mwanaume uliokuwa umesimama naye kule barabarani ni nani yako?
Baba ni mwanafunzi mwenzangu.
Unanidanganya.
Hapana baba.
Unanidanganya Johari. Unanikwepa. Unanikwepa wewe. Unanikwepa. Yaani wewe. Yaani unafikiri kwamba mimi natumia pesa kukusomesha? Natumia ada yangu. Natumia pesa
Johari?
Baba nisamehe.
Johari jamani mwanangu.
Unajua huyu anadharau huyu.
Hamna, msamehe tu jamani.
Huyu ni wa kumshikisha adabu.
Hapana, msamehe.
Baba nisamehe baba.
Jinga sana.
Mtoto wetu ni mmoja tu jamani, hebu msamehe.
Oh dada.
Be kaka.
Se karibu.
Asante, habari za hapa nyumbani?
Salama. Mbona ghafla ghafla bila taarifa?
Bila taarifa mimi nimekuja tu. Sio mpaka taarifa. Hapa si kwa kaka yangu.
Oh, karibu sana.
Asante.
Kulikoni?
Mimi nimekuja kuulizia lile swala la shemeji yako.
Ndio. Alikwambia?
Ndio.
Asa alifanya vizuri kukwambia. Ngoja nikuletee kitu.